Asante sana.
Wema.
Salama tu.
Tuambie kuhusiana na mkutano wa leo wa Simba, tumeona umemalizika salama kabisa.
Kusema kweli mimi nishukuru hawa walioandaa mkutano wa leo. Unaona mkutano wa Simba umekuwa ni mkutano mkuu ambao ulikuwa na wajumbe wengi sana na mimi mwenyewe nikiwepo. Lakini ukiona mkutano ambao hauna mgogoro wowote, hauna upinzani, hauna ukorofi, ujue sio bure. Ujue wale waliopanga huo mkutano walikuwa wamejiandaa kujibu hoja zote kabla hata hawajaulizwa. Kwa hiyo ukiangalia jinsi Simba walivyoenda katika ule mkutano, walikuwa wanajibu maswali kabla hawajaulizwa. Ina maana walikuwa wanajua mahitaji ya hawa wanachama. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni jambo zuri. Alafu pia mkutano haukuwa mrefu, ulikuwa wa wastani, na vile vile kulikuwa na ukweli ambao ulisemwa. Kwa mfano, rais wa Simba Mo Dewji alitoa dukuduku lake kusema kwamba sio vizuri mkaanza kuleta fitna na mambo mengine ambayo hayahusiki. Kuongoza timu kama Simba ni gharama kubwa, lakini huwezi ukaongoza ukatoa pesa au hao viongozi wakachukua muda wao mrefu sana wakaacha familia zao, alafu wanakuja kuambuliwa sasa kuambiwa maneno ya fedhuli na watu ambao hawaeleweki. Kwa hiyo mimi nafikiri sio mkutano tu, pia ulikuwa ni fundisho. Ulikuwa ni fundisho, yani mada zilizotolewa zilikuwa ni za fundisho. Pia niwashukuru wasemaji kutoka serikalini ambao nao walionyesha kwamba wanaridhika na taratibu ambazo zinafanyika katika uongozi wa Simba. Hawakuonyesha malalamiko. Unaona? Hata lile ambalo lilitajwa kwamba kwa nini imekuwa lugha ya kigeni, kumbe ni sheria. Na ilijibiwa kwamba kisheria lazima, katika mambo ya sheria lazima kuna lugha namna hiyo. Kwa hiyo vitu vyote hivi na hatimaye tena kusema hiyo basi itakuja ibadilishwe iwe hiyo katiba itakuja ibadilishwe iwe Kiswahili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata mimi nimeridhika kwamba Simba kuna ukomavu, lakini mimi nafahamu kitu kimoja, pressure pia wakati mwingine ile ambayo ni ya ukweli ambayo ilijitokeza nayo pia ilisaidia kusaisha mambo fulani fulani. Kwa hiyo lakini mimi nafikiri sasa hivi wanachama na wapenzi wa Simba na wapa rai kwamba kama kulikuwa na makosa Simba yamesharekebishwa. Kwanza usajili ni namba moja katika Afrika nzima. Hakuna timu ambayo imesajili wachezaji wengi kiasi kile kwa muda mfupi na pale pale timu ikawa nzuri ikaanza kushinda mpaka kuingia hatua nini ya robo final ya makundi. Sasa hiyo haiwezekani. Kwa kawaida huwa unalea timu mpaka baadaye ndio inakuja kuwa timu ya namna ile. Kwa hiyo hilo ni sahihisho la kwanza. Sahihisho la pili ni kwamba viongozi wanaelewana sasa. Katika Simba sasa hivi mgogoro umeisha ndani ya ile nini tunaita bodi. Nilikuwa nawauliza hamna mgogoro katika Simba. Ndani ya uongozi wa utendaji mdogo mdogo hapa na pale pia kuna maelewano makubwa. Kwa hiyo mimi ninachofikiria sasa hivi ni kwamba Simba itakuwa ni timu moja tishio kubwa sana katika Afrika.
Sawa.
Sana.
Kamanda Kova, hongereni kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya. Usajili umeuzungumzia hapo, lakini katika kilio cha watu wengi ni facilities, kwa maana miundombinu. Tumeona mara kadhaa mmekuwa mkisema viwanja vitajengwa, lakini uzuri mna viwanja tayari vya mazoezi. Lakini tumeona leo mchoro ule kwamba kuna kuwepo na miundombinu ya kisasa kabisa, gym na kambi bora kabisa. Nadhani hii inaenda kufanikiwa kwa namna gani? Kwa sababu ili ukamilishe yote haya lazima kuwepo na mchakato wa makubaliano na maridhiano pia wanachama.
Mimi ninachosema katika swala la maridhiano sioni kama kuna tatizo, kwa sababu ingekuwa ni matatizo yamebaki, kwa sababu mengine watu wanayamaliza ndani kwa ndani, hawatangazi. Lakini ile miundombinu ambayo alionyesha rais wa mwenyekiti wa board Mo Dewji ndio ambayo kule Ulaya yapo. Vile ndio vitu vinatakiwa, majimu ya kisasa, kila kitu. Kwanza unammotisha hata yule mchezaji anaona hapa kweli yuko katika timu kubwa na kuna maandalizi mazuri. Unaona? Kwa hiyo miundombinu ile ndio inayotakiwa iwepo, na kama alivyoahidi atafanya. Umeona leo wamesema kwamba ametoa bilioni 7. Zote zile ni usajili. Ni nani tajiri gani ambaye anaweza akatoka hadharani akasema mimi natoa bilioni 7 kwa ajili ya usajili peke yake? Hiyo hajazungumzia mambo mengine.
Kwa hiyo Simba inakwenda vizuri sasa hivi. Kama iliyumba kidogo tunasema hapa katikati ni kwamba tunasema tugange yajayo. Yalopita nini? Si ndwele. Asanteni sana.
Kabla hujaondoka katika eneo lako, tunakumbuka pia hapo awali kulikuwa kuna changamoto za wachezaji, utovu wa nidhamu, kuchelewa kambini, na wewe ndio ulikuwa unashughulisha kweli kweli katika masuala hayo.
Tumalizie.
Awamu hii umeona namna gani ambavyo wachezaji wana behave pia kwenye timu ya Simba?
Yaani ni hongera sana. Yaani kwa sababu sisi unajua kazi yangu mimi naifanya kimya kimya. Singoji tu matukio. Singoji peke yake matukio. Mengine tunayamaliza kimya kimya. Lakini kwa sasa hivi kama unavyoona wale wachezaji, mara nyingi nidhamu ya mpira katika uwanja pia ni dalili ya kabla ya kuingia uwanjani inakuwaje. Unaona wale wachezaji wanacheza kwa nidhamu, wanafuata yale wamewaelekeza, unaona? Kwa hiyo timu ile inacheza mpira wa kupendeza. Alafu hakuna mchezaji ambaye eti akitolewa nje alafu anapitiliza.
Nani huyo alikuwa anapitiliza?
Unasikia bwana eh? Hiyo mimi sijasema Chama, nasema hiyo tabia kama hiyo sasa hivi Simba hakuna.
Chama nakumbuka hiyo.
Unatoka. Hakuna mchezaji ambaye ni zaidi ya mwenzake mbele ya kocha. Wote ni wachezaji wazuri na wanafuata formation ya kocha. Kocha anachotaka ndio kile. Na hata kabla hata ya kocha, hata captain wanamheshimu. Mohamed Hussein anaheshimika sana. Kwa hiyo mimi nafikiri yote hiyo tunazungumza sisi ndani kwa ndani.
Ni kwa sababu labda pengine mliondoa wachezaji ambao wana umri mkubwa na wachezaji ambao labda walikuwa wakubwa kuliko club, mkaleta vijana wenye umri wa miaka kuanzia 20 na 21 mpaka
Yaani ya kwanza Simba hakuna ambaye ni zaidi ya Simba yenyewe.